Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu, amma ba'd. Kama ilivyokushatajwa mada, athari ya amani katika kuleta uchumi na maendeleo. Amani ikiwepo italeta athari. Lakini kabla sijaanza mada yangu, tujue nini amani kwanza. Alafu pia tujue sababu za kupatikana amani. Alafu nini uchumi na maendeleo na sababu za kupatikana uchumi na maendeleo. Nikishamaliza vipengele vinne hivyo, tutakuwa tumesha ikamilisha mada yetu inshallah. Amani ni hali ya kuishi bila tishio lolote la kiafya, kimwili, kiakili. Ukiwa mwili uko sahihi, afya iko sahihi na akili huna stress, basi jue wewe kwamba uko katika amani. Nini kinyume chake? Kinyume chake ugomvi, mapambano, mwisho kufikiria kupigana au vita. Ndio kinyume cha amani. Kwa sababu Uislamu umesema hata maamkizi yetu tupeane amani mwanzo. Na mimi nasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amani ikishapatikana, tutajua kwamba mambo yatakwenda vizuri, na haya yatapatikana ikiwa tutafata katika mambo matatu katika aya mbili tofauti, ambayo mmoja inasema wa atiu Allaha wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum, msigombane, msizozane, mkifanya hivyo nguvu zenu zitapotea. Wasbiru, na subirini, inna Allaha ma'as sabirin. Na aya ya pili itayosababisha kuleta amani ni aya hii inayofuata ambayo katika surati Nisa, ya ayyuhalladhina amanu atiu Allah wa atiu rasul wa ulil amri minkum. Ndo fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Mambo matatu yataweza kuleta amani na hayo ndio yatakaleta maendeleo. Kwanza, kufata amri za Allah kama alivyosema ndugu yangu Sheikh Walid. Imekuja wa atiu Allah wa atiu rasul wa ulil amri minkum. Hawa watatu wamewekwa pamoja, lakini atiu wa tafsiri wamesema imekuwa atiu Allah wa atiu rasul. Kwa nini haikurejewa wa atiu ulul amri minkum? Watu wa tafsiri wanasema ulul amr wakati mwingine anaweza akaamrisha jambo lilokuwa halendi na taratibu, ndio maana haikurejeshwa wa ulil amr, kwa sababu kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema la ta'ata al-makhluq fi ma'siyati al-khaliq. Kwa hivyo atiu Allah, amri zote za Mwenyezi Mungu kama mtazitii, wa atiu rasul, na mtafata amri ya Mtume. Hapa wa ulil amri minkum, hapa na wale wenye mamlaka kwenu, ambao hawatakuamrisheni yaliokuwa kinyume na atiu llaha wa atiu rasul, na wao wanastahiki kuweza kutiwa katika amri zao. Hayo mambo matatu ndiyo yataweza kuleta maendeleo pamoja na uchumi. Lakini wakati huo huo, kitakachosaidia katika kuleta maendeleo na uchumi ni hichi. Kama tunasoma Surati Yusuf alayhi salatu wassalam, inasemaje? Imeanza kisa kirefu katika ndoto ya mfalme aliyoiota. Inni ara sab'a baqaratin simanin yakuluhunna sab'un ijaf wa sab'a sumbulatin khudhr wa ukhra yabisat la'alli arji'u ila an-nasi la'allahum ya'lamun qala tazra'una sab'a sinina da'aba fama hasadtum fadharuhu fi sumbulihi illa qalilan mimma ta'kulun thumma ya'ti min ba'di dhalika sab'un shidadun ya'kulna ma qaddamtum lahun illa qalilan mimma tuhsinun thumma ya'ti min ba'di dhalika 'amun fihi yughathu an-nasu wa fihi yasirun. Aya hii inatuonesha namna ya kudhibiti uchumi. Wakati pato lipo la kutosha, pasifanyiwe ubadhirifu. Ndio maana aya liweze kuchukuliwa lile pato lije lifae wakati ambao patanyongeka katika kipato. Ndio maana tazrauna sab'a sinina da'ba, itakuja neema, mtavuna au mtalima kwa miaka 7 mfululizo. Fama hasadtum fadharuhu fi sumbulihi illa qalilan mimma ta'kulun, mtakachokipata kiekeni ilo kidogo mtakachotumia kwa kula. Lakini baadaye thumma yati min ba'di dhalika sab'un shidadun yakulna ma qaddamtum lahun, itakuja miaka 7 ambayo itafidia hapa mlipopaeka katika miaka 7 iliyo. Lakini hapo mfalme akasema, qala almaliku utuni bi, ziko mbili hizi. Falamma jaa rasulu qala irji ila rabbik fas'alu ma balu niswati allati qattana aydiyahunna inna rabbi bikaidihinna alim. Na ya pili, qala almaliku ituni bihi astakhlisuhu li nafsi, nileteeni huyu mtu niweze kumchagua. Kwa hivyo uchumi na maendeleo yatapatikana katika mtu alokuwa anafaa. Yusuf alipokwenda, falamma kallamahu qala innaka alyawma ladaina makinun amin, wewe tunakupa cheo, twajua kuwa mwaminifu kuanzia sasa kwetu. Sasa nafasi hii Yusuf hakuiacha. Qala ja'alni ala khazaini al-ard inni hafidhun alim, nijalie mimi nipate funguo za hii ardhi, kilimo niwe nacho mimi. Mimi najua kuhifadhi na nina uwezo, najua na nitahifadhi. Akapewa, lakini baada ya kupewa akapewa na nyenzo. Wakadhalika makanna liyusufa fil ard, ndio kama hivi tulimweka huyu tulompa cheo, tukamweka katika ardhi, yatabawwa'u minha haithu yasha, anatembea atakapo na kuweka mikakati yake. Yatabawwa'u minha haithu yasha nusibu birahmatina man nasha'u wala nudhi'u ajra almuhsinin wala ajru alakhirati khairun lilladhina amanu wa kanu yattaqun. Kwa hivyo hii ndiyo mikakati ambayo itaweza kuleta uchumi wa bahari, inaweza ikaleta uchumi wa kilimo, unaweza ukaleta uchumi wa biashara, ikiwa tutaweza kuwapa nafasi wale wenye uwezo wa kuweza kuhifadhi kazi zao na tukawapa mamlaka ya kuweza kutembea katika kuweka mikakati ya lile alilokabidhiwa. Hapo maendeleo na uchumi yanaweza yakapatikana. Lakini kinyume chake, Ikiwa tutawaweka watu ambao hawana ile nia ya kuweza kuleta maendeleo kama alivyosema mwenzangu, wana nia ya kibinafsi, tamaa mbele, hatutoweza kufikia katika lengo la kupata uchumi mzuri wala maendeleo mazuri. Namalizia, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia masahaba na kwamba idha dhuyi'atil amana, ikiwa itapotezwa amana utakayopewa, basi fantadhiru saa, subiri maharibiko hapo. Kama umepewa dhamana na dhamana ile hutoisimamia, basi hapo patakuwa na maharibiko matupu. Akaulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaifa, vipi? Wewe unasema kama amana itapotezwa basi subirini maharibiko. Kaifa idhaatuha, vipi itaweza kuipoteza hiyo amana? Akaleta tafsiri nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, idha usnida al-amr ila ghairi ahliha fantadhiru saa, ikiwa itaegemezwa jambo hapa, al-amru bimaana al-mas'uliyya, kama mas'uliyya yataegemezwa kwa mtu ambaye ana tamaa ya kibinafsi, hapo maharibiko yatakuwa hapo tu. Ndio idha usnida al-amr ila ghairi ahliha fantadhiri saa, kama jambo litegemezwa kwa aliyekuwa siye, hapo subiri kiyama. Kiyama hapa ni kile cha tunachokisubiri sote, lakini hapa lazima pataparaganyika hapa. Kwa kumalizia, tujenge nchi yetu kwa kuweza kufata katika amri tatu alizoziacha Allah subhanahu wa ta'ala. Amri ya Mwenyezi Mungu kama ibada alivyosema mwenzangu, amri alizozeta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na amri ya viongozi ambazo hazendi kinyume na amri za Allah pamoja na amri za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ila huna aqifu, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.